Mabadiliko ya kiuchumi, wanawake ni msingi. Hamasisha baba yangu kumaliza unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake nchini kwetu hapa Tanzania. Wote tukishikana mikono, hapa ni kazi tu. Nikamanda, nikamwambia shangaa, nipigie silandi, nikaenda kwa zi.
Dennis Samuel ni mtoto yatima anayesoma katika kituo cha kulelea watoto yatima na wajane kiitwacho Gethsemane kilichopo katika halmashauri ya Nsimbo wilayani Mpanda mkoani Katavi. Anasema.
Kwa jina naitwa Dennis Samuel, napenda kuwa msanii.
Kwa upande wao viongozi wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Mpanda na mkoa wa Katavi walikuwa na haya ya kusema.
Natakiwa nitakapoondoka hapa najua nikafanye nini, nikafikirie pamoja na viongozi wenzangu, tujadili tufanye nini juu ya hawa watoto.
Leo sisi tutajipanga au tunajipanga kutembelea watoto yatima, kuwaona mahitaji yao maalum wanayoyahitaji, mfano uniform, shule wanaendaje, shule elimu wanapataje, elimu bora sio bora elimu.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, ni mwana michezo wako Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.